Habari yako mtazamaji wa Bienvetv. Mimi ni Tunza Amos ndani ya Bienvetv. Leo nimekuletea kipindi pendwa, kipindi kipendacho, kipindi cha Home Vibe. Kinaendeshwa kama unavyojua, ukipatia tu swali unapewa kifurushi. Hicho ndo kipindi chenyewe na nimekuja kukutana na baadhi ya vijana, majina yao watajitambulisha wenyewe. Asante. Naanza na maswali kama nilivyosema. Swali langu la kwanza nataka nijue Bongo Flava ni nini? Bongo Flava maana yake nini?
Swali ngumu hilo.
Du, ni swali ngumu kweli hiyo.
Na kwako?
Swali ngumu sana hiyo.
Bongo Flava.
Yaani Bongo Flava ni swali ngumu kwa maana sote hapa hakuna msanii.
Hakuna msanii.
Ina maana hapo hakuna msanii, ndio maana Bongo Flava imekosa jibu.
Ndio, au ngoja nijaribu.
Aya, jaribu.
Bongo Flava ni kitu ambacho kimeundwa na baadhi ya watu mbalimbali. Tuseme kuna wasanii, kuna masponsa. Hapo naweza nikapatia kidogo lakini nimeshinda. Maana mimi sio msanii.
Umeshinda. Okay, umesema mwenyewe tu umeshindwa. So swali la pili nataka nijue kwenye gemu ya mziki hapa Tanzania ni msanii gani aliyeshutumiwa kutembea na kwenye video yake na ilikuwa kwenye video gani?
Mambo hayo ni ya wasanii. Kama sisi ambao tunafuatilia mziki, hatufuatilii anavyotembea msanii. Anavyotongozana huko sasa watu wajui, wanatongozana zao huko kama wanafanya mambo yao hatujui. Sisi tunatizama ni mziki. Umeona? Sasa mambo ya kushutumiwa kwa sababu ya kutongozana kwao sisi hatuwezi tukayajua. Wasanii wenyewe ndio wanaweza kuyajua.
Sawa.
Jaribu.
Mimi naweza nikaongea kidogo.
Mi kwa upande wangu alikuwa ni Diamond Platnumz na ilikuwa kwenye Salome.
Sawa. Na mimi hapa.
Pima na wewe.
Yaani ni Nyagoman. Kutoka Grand Music.
Okay, jibu nitatoa kisha nikimaliza kipindi changu. Nataka nijue ilikuwa ni mwaka gani?
Du, ilikuwa 2018 kama sijakosea.
Na wewe?
Ni huu mwaka hivi.
So mtazamaji wa Bienvetv, kipindi changu kimeenda kama hivyo. Swali langu la kwanza kama nilivyouliza, Bongo Flava ni nini? Majibu yake mmesikia, lakini naona kama hayakuridhisha. Na swali la pili nikauliza ni msanii gani wa hapa Tanzania aliyetembea na kwenye video yake kwenye shooting yao ya video. Huyu hapa amejibu ni Diamond, huyu akajibu ni Nyagoman. Lakini majibu hayo kwangu mimi naona kama hayakuridhisha. Na swali la mwisho ilikuwa ni mwaka gani hiyo action ilipitika? Na huyu hapa akajibu 2018, huyu akajibu 2022. Nataka nitoe majibu yangu. Sijui mnasemaje? Kwa kuwa naona nyinyi wote hapo mmekosea.
Tunasubiria tu majibu yako.
Nasubiri majibu hapo.